Tuko mbele yenu leo kwa lengo moja tu, kuwapa taarifa ya kongamano kubwa kabisa moja ambayo tunaliita Sekenke One. Hivyo kwa muktadha huu tunawakaribisha sana wachimbaji, wafanyabiashara na watu wote ambao wapo kwenye mnyororo wa thamani wa kimadini. Tutakuwa tuna matembezi ya amani ya kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa miaka yake minne bora kabisa ya uongozi wake katika kuinua sekta ya madini. Mkiangalia takwimu ziko wazi, mchango wa sekta ya madini umeongezeka kwa namna ya ajabu, na tunaamini kama wachimbaji kwa hii miaka mitano inayofuatia, mambo yakienda hivi, tunaamini kabisa sekta ya madini inaweza ikaibuka kati ya sekta ambazo ni imara kabisa, ambazo zitakuwa na mchango mkubwa kwenye uchumi wa Watanzania. Hivyo basi nichukue nafasi hii kwa ufupi kabisa kuwakaribisha watu wote kwenye viunga vya kongamano kwa ajili ya kufanya jambo letu wachimbaji. Wachimbaji tuna jambo letu bado halijaisha. Asanteni sana.
Yapo mambo mengi mazuri ambayo tunayakumbuka ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan imetufanyia sisi wachimbaji.
Mimi kama katibu naomba tu niwatangazie wachimbaji na wafanyabiashara wa madini wote kwenye nchi hii ya Tanzania. Nipo kwa ajili ya kuratibu kongamano la wachimbaji ambalo linafanyika kwenye mkoa wetu wa Singida kwenye wilaya ya Iramba. Ni kongamano kubwa kama ambavyo wametangulia kusema viongozi wenzangu, na mimi kama mratibu niwahakikishie tu kwamba tumefanya maandalizi ya kutosha, ya kutosha kweli kweli.
Tumejiandaa vizuri katika kuandaa kongamano letu hili kwa ajili ya kwenda kukutana na wachimbaji wenzetu kwa ajili ya kujadiliana mambo kadha wa kadha katika sekta yetu ya madini. Lakini lengo na madhumuni pia ni kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi yake nzuri anaifanya.
Tunayo nia ya dhati kabisa ya kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu ametufanyia mambo mengi kupitia uongozi wake. Amekuwa mwanamke kinara kupitia wanawake wachimbaji Tanzania, kupitia sera, mikakati na maamuzi ya kiuongozi.